As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "UDA," we will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wan ang'owa? Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensouda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Do wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. Wan jo ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma. Adwa wacho ni Jakowaro Ogai.
We shocking to Gladys Wanga and Oburu Odinga. Those guys wamefunguka macho na wamesema wazi kwamba comes in 2027 nomination ya ODM itakuwa free and fair, na wamesema kwamba hakuna mtu ambaye atanyimwa tiketi akiwa amepita. Do you know why? Let me tell you the truth. It's because William Ruto amewaambia wazi ya kwamba yoyote ambaye atanyimwa tikiti kwa chama cha ODM na yeye atampa tikiti kwa chama cha UDA. So imekuwa ni kama nipe nikupe ama vuta kwako nivute kwangu. Watch, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated, and some people have come there shouting, "UDA," we will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM, this is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wan ang'owa? Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensouda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Do wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. Wan jo ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives.
We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma. Adwa wacho ni Jakowaro, Ogai ma Milambo.
This is the sportcheck.co.ke. Spot it, check it, and
As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, "UDA," we will not agree. We will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wan ang'owa? Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensuda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Do wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. Wan jo ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa. Ok wadwar achaya, be ok wadwar oyuma. Adwa wacho ni Jakowaro, Ogai ma Milambo.
Party will hold free and fair nominations and give every person who is interested in running an equal opportunity to run. And the people who will choose those who will run on ODM tickets are the people. So kama mtu anataka kiti, aende ground, aongee na wananchi. Wananchi ndio atakupatia nafasi uje utafute kiti na chama cha ODM. Hivyo ndio tutatembea. But this our party is all we have. This is what our party leader left us. We will defend our party. We will protect our party. Defending our party comes number one before anything else. Defending our party comes number one before anything else. So we will defend the party, we will defend our people, we'll defend our areas, we will make sure that our parliamentary strength is not reduced even by an inch. Awacho gino koso ok awacho? But we must first have respect for our party. Hiyo vitu ingine itafuata baadaye. Koso? Kwa sababu bila chama na bila kura na bila wananchi hakuna mahali tunaweza tembea.
So Gladys Wanga, James Orengo na kikundi cha Linda Ground kimeingisha wasiwasi kwa sababu hawajui mipango ambazo Edwin Sifuna anakuja nazo na hawajui nini. So ni wasiwasi kwa James Orengo kwa sababu in real sense, tuseme ukweli, tarehe ni tarehe 26.
Ambapo kundi la Linda Mwananchi litakuwa linazama pale Kisumu. Na uliona kwamba kuna jamaa anazua mambo akisema ya kwamba Edwin Sifuna na akanyage Kisumu aone kwamba nini hasa kitaweza kumfanyikia, na Edwin Sifuna naye amesema na amehakikishia ya kwamba ni lazima aingie Kisumu ama ni lazima atafika Kisumu. Ukiangalia Gladys Wanga pia anatetea akisema ya kwamba Kisumu Edwin Sifuna asijaribu kufanya makosa ya kuingia pale, kwa maana hiyo ni ngome ya ODM party. But cha kushangaisha na kutamausha ni kwamba utaweza kujiuliza ni kwa nini Gladys Wanga areact hivyo ili hali Kenya ni country ambayo ni ya kidemokrasia na unaruhusiwa kuingia na kwenda popote ambapo unahitaji. Okay guys, wacha niwaeleze sababu kuu za Gladys Wanga kujaribu kumzuia Edwin Sifuna kuingia kwenye Nyanza County ni kwamba anajua ya kwamba idadi kubwa ya Wakenya imeweza kugura chama chao na kufatana na Edwin Sifuna, na ndiposa utaona ya kwamba wanafunga njia zote kuhakikisha ya kwamba Linda Mwananchi ama Linda Ground, Linda Mwananchi isikanyage kule ambapo ni Kisumu. Na Gladys Wanga umemsikia jinsi anazungumza, anaongea akisema kwamba end of the day in ODM party what we need tuhakikishe ya kwamba ODM party serikali ya UDA imejigawa into two, na hao wakitoa president, ODM inatoa naibu president. Ambapo NDL, I always say and I always warn the people of ODM, it cannot happen William Ruto to choose a deputy president comes in 2027. Why? Because ODM haina chochote kwa meza as we are talking now. Umeona ODM yote ilienda na Edwin Sifuna, na ndiposa utaweza kukubaliana nami ya kwamba sio wote ambao wataweza kufuatana na Gladys Wanga na Oburu Odinga. Na ukiangalia pia William Ruto anajua hilo vizuri zaidi. Na ukitaka kujua ya kwamba William Ruto analitambua, uliona kwamba alivyokuwa ziara zake Mount Kenya, alisema nini? I know that Kikuyu they gave me votes in the other year and I can't do something bad towards Kikuyu. So hiyo ni sababu ya kuonyesha ya kwamba Ruto anahitaji daraja tu, bali sio ati kwamba anahitaji Wajaluo vile ama anawahitaji ili waweze kuweza kuunda serikali kwa pamoja. La hasha, kwa sababu huwezi niambia ya kwamba William Ruto aachane na watu ambao ni around 12 million afatane na watu 2 million. So unaona hilo ni jambo ambalo haliwezi wezekana, na ukiweza kuangalia vizuri utaona ya kwamba anajua end of the day Wajaluo sio wote watampa kura, even though yes Wakikuyu sio wote watampea kura, but high percentage ni wapi? High percentage ni kwa Mount Kenya, and that's why unaona Rigathi Gachagua anamtia sana tumbo joto. Na huyu jamaa Rigathi Gachagua, huyu jamaa ni tisho. Ukitaka kuamini kwanza huyu jamaa ni tisho, utaweza kukubaliana nami usema kwamba mafuta yalipandishwa juzi mida ya saa 6 na ikawa bei mpya ni kwamba petroli ilikuwa inauzwa ikaongezwa shilingi 28 samani na point 63, kisha mafuta ya diesel ikawa ni imeongezwa shilingi 40 na point 3. So ukiangalia utaona ya kwamba idadi ya watu wakawa wanaleta maneno na malalamishi ya kwamba mbona even although yes mafuta yamepanda Kenya nzima, mbona Kenya yamepanda na asilimia kubwa hivyo. Rigathi Gachagua akaingia akaenda kwa press na akaambia William Ruto kwamba amempa masaa 24 na mafuta yaweze kuteremka kwa asilimia kidogo. Na as we are talking leo saa 6 usiku ama jana saa 6 usiku mafuta yaliweza kurudi chini kwa asilimia Ambayo ni kidogo, hasa William Ruto alitoa shilingi 10 kwa mafuta. So swali ni kwamba mbona ipande then tena ipunguzwe, of which kuna game ambayo inachezwa. Na sasa hapo ndipo utaona Rigathi Gachagua anapata na anafunua William Ruto wazi wazi. Na this sasa you just imagine, this is a question, if Rigathi Gachagua anamsumbua hivi William Ruto, so you just imagine ameshikana na mtu kama Edwin Sifuna, what will be to William Ruto, or William Ruto ataweza kujisaidia vipi? So wacha tungoje date 28 tuone jinsi mambo yatakuwa kule Kisumu, because Gladys Wanga amekataza, Oburu Odinga amekataza, like okay, watu vigogo wa Nyanza region wamemkataza Edwin Sifuna ya kwamba na asije akadhubutu kukanyaga Nyanza region. So ikiwa unanitazama kwa mara ya kwanza, please naomba uweze kusubscribe, kulike, pia kucomment, na ikiwa wewe ni returning viewers, na shukrani zaidi, upo mahali panapofaa. Shukran, hadi wakati mwingine tutakapokutana. Wako MIKEANN'S Commentary.